Aje wazito na mraia yote ya Shengtalk, karibuni kwa episode ingine moto. Jina hapa ni James Gichuru.
Na jina hapa ni Charles Lim.
Leo tutakuwa tunabonga na artist mmoja mngori anaitwa Akiba.
Alafu ta link up na community leader Isaac Muasa atuchanue about mradi amekuwa akifanya za mayouth pale mtaani.
Nairobi Pop-Up ni ya monthly event ilianzishwa na jeshi ya Studio 18. Leo tunachapiana na David, founder wa Akiba Studios. Hii ni mbwa ya kwanza ndugu.
Ni safi eh?
Mali safi, nani amemekio kwanza?
Kabisa. Ah, so unajua zinatengenezwa tu huku.
Nyinyi wenyewe. Wazi wazi. Kama jo na dai tu vibe vibe hapa kiasi na wewe.
Kabisa kabisa, niambie kakangu.
Kwanza jo event ina look fiti.
Shukran sana.
Nachiki tano tiko fiti, nachiki makladi kwanza, nachiki pia leo ume set up.
Kabisa. Setup imeiva.
Aha, wazi. So ndio tunadai leo tukam tujue hii story ilianzia wapi, au sio?
Kabisa. Wasemaje? Kabisa.
Tuanze na kwa wase wakutambui jina na unapigaga shughuli gani?
Akiba Haiozi, kama hamnijui Akiba Haiozi, fine artist, painter, illustrator.
Aha.
Nafanya kazi mingi, fashion designer, zote zote.
Aha. Aha. Fine artist, illustrator, fashion designer, zote zote. Na mtaa ni gani? Una rep mtaa gani?
Aida Buru.
Buru 58.
Buru Click. 58.
5858 au sio? Venye umetuambia unapiga mashughuli kadhaa, mashughuli kadhaa.
Wasemaje kaka? Ehe.
Hebu niambie, so uliamua when kujiorganize, yani uamue kuchafua kwa hii industry?
Yeah. Kabisa, mi nimejitambua tu self taught, nimejifunza kila kitu najua.
Uliamua aha. Aha.
Okay, dunia imenifunza vitu mingi pia, lakini kwanza kwanza nimejifunza ma technique fulani, ma skill fulani.
Aha.
Hizo ndizo zinanisaidia kufanya wera nafanya.
Aha. Alafu tu the brand name yenyewe imekubali. Akiba.
Akiba, si unajua?
Akiba haiozi, Akiba Studios.
Akiba haiozi bana.
Maybe tuambie hiyo jina ilitoka wapi? Ilikama paje na hiyo jina?
So basically the main inspiration mi na inspire na mtaa zenye nimetoka nini nini.
Aha.
So Akiba ilitoka tu yani kwa methali ilikuwa nasoma.
Aha.
So ile methali inasema akiba haiozi, a reserve does not decay, hapo ndo jina yenyewe ilitoka.
Aha. Hapo ndio jina yenyewe ilitoka.
Kabisa.
Wazi wazi. Na maybe tuchapie creation process ndio uweze kukama up na hizi vitu mboya mboya tunachekea uchia. Creation process yako inakuwagaje?
Creation process yangu inakuanga tu kuobserve kwanza. Natembea mahali naangalia culture yangu, naangalia venye watu wanavaa, venye watu wanaongea, venye watu wanafanya nini nini.
Aha.
Hapo ndo naanza inspiration.
Aha.
Yeah.
Inspiration alafu creation process pia hapo hapo.
Yeah.
Wazi.
Creation process inaanza hapo.
Aha.
Alafu pia imagination, fiction, hizi vitu zingine zina play role, unajua?
Wazi. Aha. Your surrounding tu ina kuinfluence.
Inani influence mbaya.
Aha. Wazi wazi. Na maybe kwa watambui Akiba, Akiba ni Akiba Studios ama ni Akiba Haiozi?
Ni zote, ni zote zote.
Zote zote.
Si nimekushow mimi niko na catalog nafanya, so nimezicategorize between fashion and art.
Wazi. Aha. Aha.
Yeah. So Akiba Studios ni the more of the art side, alafu Akiba Haiozi ni more of the clothing, unajua?
Aha. Of the clothing. Wazi. Hadi hiyo inakam kwa swali yangu next. Ni ma products gani mna offer na ma services gani mna offer wasee hapa nje?
So at the core mimi ni painter, I'm a painter, nafanya fine art, nachora.
Painter. Aha.
Alafu hii kazi ingine ni kufanya now garments, garment design, pattern making, print making.
Aha. Aha.
Hizi vitu zote zina fall under hiyo, lakini yote ni usanii.
Aha. Yote ni usanii. Na wasee wakidai kuchekizi mamali, wanaweza zicheck out wapi? Wanaweza kupata wapi?
Kabisa. Mnaweza nipata online at Akiba Studios, alafu mnaweza nipata on site pale, unajua Studio 18 kuona Artist Collective.
Aha. Aha. Kwa ground. Aha. Wazi wazi.
Yeah.
Story ingine muhimu kwanza, Studio 18. Najua Studio 18 ni place inakuwaga ma creatives, mbogi ya ma creatives mbaya.
Mbogi yangu mbaya. Kabisa.
Tuchapie kiasi about Studio 18 na mnaduigi nini?
So Studio 18 iko formed with three brands, Nairobi Apparel, Akiba Studios na Metamorphosis.
Aha. Aha.
So at the core ni two fine artists wasa kuchora, alafu two fashion designers, alafu si wengine pia tunafanya fashion.
Aha.
So at the end of it all ni four fashion designers na two fine artists. Wana form Studio 18, hizo brands za Kenya wanatesa mbaya.
Wazi wazi. Na maybe unichapie so far reception imekuwaje hapa from the market? Wasee wana receive aje ma products zenu?
Asa napenda mali juu wanajua ni quality, mali ni safi, imeenda shule, kuna msee amechukua time ku create, unajua?
Aha.
Hivyo ndio usanii inafaa kuwa. Msee amechukua time ku create na ana execute venye levels zenye zinafaa, ni international, global.
Aha. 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 Wazi wazi. Ina hapo mmecheza kibazu sana. Nyinyi mayangi mmekama tu mmeshikana.
Si ndio?
Studio 18 ni movement ingine big sana, deadly sana.
Kabisa. Ni movement deadly, deadly.
Alafu Studio 18 naona siku hizi pia mmeingilia ma events karibu Nairobi.
Kabisa.
Tupeleke na rada, form ni gani?
Karibu Nairobi ni ile tunawakaribisha Nairobi waone mamali.
Aha.
Waseme ati oh, hapa hakuna ma designers sijui nini nini, hakuna ma artist, hakuna wasanii wanawashughulikia. Sina document culture yote tuna incorporate into our work kabisa.
Aha. Wazi. Maybe mse hajai tembea Karibu Nairobi, you happen when na you happen wapi?
Karibu Nairobi ina happen every month.
Aha.
Second Saturday of every month at Kuona Artists Collective.
Aha.
Sasa tunafanya a lot of installations nje. So you might find us in a city near you.
Wazi wazi. Alafu mzito pia ulikuwa umenimentionia story ya ma art, ma installation. Umeniambia kuna gallery mahali ulikuwaga unaduma exhibitions.
Exhibition.
Nichapie kiasi kuhusu hiyo story.
So mi nimesema mi ni a fine artist. Mi na paint, na illustrate, na print on canvas, on all these mediums.
Aha. Aha.
Mi na mix mediums zangu zote. Najaribu kujieducate on pieces. So right now I'm showcasing at Kioko Art Gallery.
Aha, Kioko Art Gallery.
Yeah, iko hapa Lavi, iko hapa James Gichuru.
Aha.
Ka uko area unafaa uende ucheck out. I have some of my pieces and nimekuwa ni work on during the pandemic.
Aha.
So sasa ndio imekuwa the right time naweza showcase. Wasee waone yenyewe what the culture and my inspiration is.
Kuzishowcase. Aha. Aha. Wazi wazi, pia nimecheki umekuwa involved sana na history ya ma NFTs na bado ma digital exhibitions pia.
Kabisa. Kabisa.
Tuchanue kiasi kuhusu hizo story.
So sahii manzee kuna shughuli mingi kama wasanii. Tuko na magallery zetu online.
Aha.
Tunafanya kila kitu online, biashara imekuwa online serious. So sahii mimi na showcase my NFT na make my artworks, alafu naziweka kwa marketplaces online. Wase wako na ma cryptocurrency wanazichukua.
Aha. Aha.
Unajua venye inafaa tu.
Wazi wazi.
Tunaendelea kusukuma, tunaendelea kuexpand.
Aha.
Akiba ni jina kubwa.
Kubwa sana na mnapiga shughuli moja fiti sana. Maybe so niambie vision jo na plan ya future, plan ya future.
Shukuru. Vision tu, mi kama msanii, mi vision yangu ni kuendelea kutell stories zimetoka huku Kenya.
Aha.
Stories za ghetto, stories za mtaani, story kila msanii ana relate juu naona kaa tumeangalia aesthetics zetu tukasema yenyewe tumezizoea sana, lakini lazima tuzi bring back as our work of art, masterpiece pekee tu.
Aha. Aha. Wazi wazi, shukran shukran. Tukimalizia kabisa, nyie yenyewe bado ni wasee wa young, mko out here mmechangamka, na de uchoche mayangi wako pale mtaa, maybe wamelalisha ama wanashanga rada ni gani, wanashanga waanzie wapi, wachoche kiasi.
Kabisa. Kabisa. Mayouth venye mimi nimewachapia, mimi ni self-taught artist.
Aha.
Sijafunzwa na mwalimu yoyote kuchora, kuivisha, kupiga biz. Nimejifunza hizi vitu zote na dunia imenifunza hizi vitu zingine.
Aha.
So mimi naweza waambia tu endeleeni kugrind, endeleeni kupiga shughuli, endeleeni kutafuta talanta. Talanta haiwezi isha, unajua? Ukipata talanta upate umeivisha hii, ingia ingine uivishe pia hiyo.
Aha.
Au sio?
Wazi wazi. Tukimalizia malizia, nataka sasa tuende kiasi, unishosho ma merchandise kiasi mko nazo. Kumbusha wase wanaweza wapata wapi online tukikafunga.
Akiba Studios kwa Gram, Twitter, everywhere.
Aha. Aha.
Akiba underscore studios.
Aha.
Unanipata pale, unaweza order kitu yote hapo.
Aha. Wazi wazi. Na shop pia mnaweza ipata online.
Unaweza pata on site kuona Artist Collective Studio 18, tuko pale.
Aha. Wazi wazi. Buda, tuende pia nisorore hizo mali kiasi.
Cheki mamali, mamali safi tu.
Sema nichukulie mama moja.
Mamali ni safi hapa bana, ma one of one.
Aha. Wazi. Alafu una make for both male and females.
Unisex, kila kitu ni unisex.
Unisex.
Wewe chagua kitu unapenda.
Ah, mali mboya, mali mboya. Na mna deal na kila kitu, matisho, mashati.
Kila kitu, denims, garments, tailoring, zote tunafanya.
Aha. Ah, madeni zimekubali, zimekubali ile mbaya.
Nakubali. Umecheki hiyo print?
Eh, jo.
Print safi, KICC ama au sio?
Aha. Sino kwanza, yani inspiration tu inakaa vitu relatable ile mbaya, vitu relatable ile mbaya.
Kabisa. Tuko Nairobi.
Aha. Wazi wazi. Twende tusome hizo zingine pia, au sio?
Sawa, haina mambo.
Aha.
Aye, ni aje wazito, hii ni Shengwadi ya Kibazu brought to you by Bia Bazu hapo, au sio? Na niko hapa na mzito wangu bro, umeniambia Sheng huko situation ni gani?
Huku Sheng mazee ina grow sana juu kuna mchanganyiko wa wasee wengi, yani kila siku utapata neno moja liko na Maneno mengi yote ni Sheng ya huko ya.
Wow. Safi. Hebu tugonge na Sheng word hapo moja, alafu mi nao nikugonge hapa na merchandise yetu, au sio?
Wacha nikusakie moja. Moja ni kama kuambia msee tulia, utapata vijana nakwambia tulidu, unaona?
Tulidu.
Tulidu, ah.
Wazi.
Alafu ingine pia nakwambia kaba.
Aha.
Ushaona? Lakini kaba ni ya kitambo, so tulidu ni yani in advance kila siku wase.
Kaba pia ina ni kutulia.
Yani tulia, kaba kaba mzee.
Kaba ama tulidu, si ndio?
Hivyo hivyo.
Wazi brother, hiyo ni Sheng word moja ngori.
Fiti.
Shika katisho iko nayo, au sio?
Asante mazee. Fiti.
Isaac Kaka ni community leader, atakuwa anatuchapia about miradi wanapiga.
Aye aye, ni aje wazito, Shengtalk kama kawa mara nyingine jo. Jina hapa ni Charles Slim, host wako wa nguvu, na niko hapa jo na Bazu jo. Ukitucheki mtaa tunabongaga tu na wazito. Mzito wagonge kwanza na jina yako.
Oh, sawa. Niaje wazee, mi naitwa Kaka ama Beris jina ya mtaa, but majina zangu kamili ni Isaac Mutisia Mwasa na mi ni kiongozi hapa.
Aha. Kweli jo, ni kiongozi legendary na tunataka leo watu wakujue kiasi bro. Kwanza tunaweza anzia, tuanze tu background kiasi. Wewe umezaliwa mtaa gani hivi na maybe ukigrow hata kulikuwaje ile area umegrow grow?
Mi nimezaliwa mtaa inaitwa Pango hapa chini, karibu tu na mlango hapo kwa boda, but at some point after kumove mlango nikiwa mdogo sana nikagrow hapa kwa hii mtaa na hapa ndo nimekuwa hadi wa leo.
Hiyo ni fiti. Alafu sasa wewe over the past years umekuwa ukiwa involved na vitu mingi, but mimi kitu moja nakumbuka tukigrow up ule jo ni msee always jo kwa ma organizations za ma youth, always una fight for vitu mob za ma youth. So wewe kwanza nini ilikupull kwa ku organize community kwanza hata tangu kitambo?
So kitu ya first ni tulianzaga kucheza ball na pia kukakuwa kuna organization zimekaa kutusaidia kama Maisa, walikuwa na training za capacity building. So mi niliweza kuattend sana sana na ilikuwa ni kitu nikaona ni kitu poa kuongelelea mambo ya community na vile tunaweza ibadilisha ikuwe mahali papoa. So hapo ndo nilianza, but naweza sema sana sana I think pia football ilituleta pamoja kwa sababu ilikuwa inafanya tunakuwa wengi na tunaweza bonga kitu tukiwa pamoja.
Aha. Wazi. Alafu kuna pia apart from football of course kuna mamradi kadha wa kadha pia umekuwa pia ukichampion for. Kuna story kwanza sijui hata tuanzie wapi. Tuanze na story hata ya recycling tuseme na land reclamation. Kama hata hii place tuko kwanza hapa ni wapi tuko?
Kweli.
Na maybe tupe hata brief history ya hii base.
Oh. Oh, so like hapa tuko saa hii ni slum soccer. So ni space ilikuwa imegrabiwa na msee, amejenga mahao msee mmoja, na community haina space mali tunaweza ita kama safe space, mali watu wanaweza come pamoja, waweze kuongea pamoja stori za mtaa na vile wanaweza saidia pia mtaa. So imeweza katika ile leadership yangu nilikuwa napenda sana sana ku make sure tuna secure hizi public spaces kama ma social hall, place yenye kijana pia akipatikana aharasiwi juu before ilikuwa ni mabase na hizo mabase ilikuwa makarao wanaharasi watu sana.
Kweli jo. Alafu bado kuna story ya garbage collection. Mtaa mingi jo zilikuwa ni tunaona matako ziko area mob. Mliamuaje? Ni siku gani mliamua hii story kwanza mmechoka nayo, mnaitackle na mmeitackle aje over the years?
Kitu tulifanya, tulianza kuangalia zile challenges zina affect mtaa, na garbage ilikuwa ni challenge moja kubwa sana.
Kweli.
Kwanza sana sana zile space unapata zilikuwa wase wameziturn into dump site. So unapata imekuwa sasa pia maugonjwa ziko mtaani na pia mavijana hawana opportunity. So tukaweza kukopia idea kwa maeria zingine zenye wanafanya collection ya garbage. Tukakuja tukaenda round community door to door, tukiongelesha wasee, tukiwaambia vile umuhimu ya kuweka takataka yao vizuri na pia kuweza kujaribu kusupport ma youth through ku employ, juu tulianza tukilipisha like 10 bob per week. So ilikuwa every week msee anapeana 10 bob takataka yake, na si tunaongea na kanjo, wanakuja wanazicollect.
Wazi, tumekupata bado ukiwa hapo kwa field, umenichapia kuna story mnafanya ya mapping. Hebu tuchanue pia about your story.
Oh, tunafanyaga pia story za mapping juu once uko informed uko empowered. So tunajaribu kumap zile resources ziko, challenges, ndio tukuwe tuna hiyo information juu in case mtu akakuja kutaka kusaidia, kama vile maybe ma politician wanakam, tunajua hii barabara ya hapa ni mbaya, kuna drainage tunajua imeblock, vitu kama hizo. Na pia hizo dump site tunazimap, ndio tukienda kwa kanjo wanajua mali ziko na wanajaribu wanaziclear. So mapping ni kitu poa sana juu inafanya wasee wanakuwa wanaweza kujipanga na pia wanaweza jua what watafanya next.
Wazi wazi jo. Bado tukiwa hapa tumeona kuna timu ya madem, tumeona wamekaa na watoi, nimeona wanacheza ball jo. Form ni gani na hiyo?
I think tuliangalia story ya madem wamekuwaga wamesaulika sana, so kuna umuhimu pia hao wanaweza. So madem wenyewe wanakuja kwetu wanasema pia sisi tunataka kucheza ball, na wengi wao unapata ni young mothers, na pia tunajaribu kuwa involve kwa project zote, but football pia ndo pia walikuwa pia wako interested sana juu walikuwa wanataka pia hao kukuja pamoja waweze kuform kitu pamoja na wafanye mambo pamoja. So pia tumekuwa tukiwa involve kwa kuchora vitu kama graffiti, tuna involve kwa program za hand washing, tuko na hand washing station ya kuweza kufight COVID.
Nice. Aha. Aha.
Tumeweka kwa mashule zote mtaani, tumepeana pia mask kwa hizi shule zote to make sure tu tuone mtaa yetu imestay safe hii time ya COVID, na pia tujaribu to save the coming generation.
Nice. Aha. Imekuwa. Hiyo ni fiti sana. Speaking of the upcoming generation, wewe kuna time umerun mtaa. What's plan yako ni gani sahi from now onwards? Unaona utaendelea, what's next for Kaka?
Like mi nilikuwa na run for MCA Mlango, but siku make it, na nilikuwa na run ndio at least niweze kukaribia zile resources ndio ziweze kufika poa sana mtaani, juu na believe saa hii sio hazifiki vile zinafaa, na inafaa like msee ako na hiyo feeling ya mtaa.
Aha.
So kwa saa hii naweza sema bado politics sijafikiria sana, but still naendelea na job yangu ya mtaa. Najaribu kuleta pia wasee kutoka nje, ma embassies, like NGOs zingine pia zina support wasee. So unapata naona pia ni poa niendelee na job yangu, sio lazima nikuwe politician, kwa sababu politics, vile tunaona politics iko pia mi kivyangu hainibambi sana, juu naona pia wasee wanatufail, but one day maybe takuwa mahali pale niweze kuongelelea wasee.
Aha. UN walikuwa award jo, Scroll of Honor award ilikuwa ni which year?
Ilikuwa 2018.
2018. Ilikuwa ni kwa nini walikuwa award kwanza na ilifikaje hadi ukapewa hiyo award jo prestigious hivyo?
Like UN nimekuwa like for the past 6 years nimekuwa at least niko kwa rada yao, nafanya tuna partner nao UN Habitat, na wamekuwa wakiona ile job nimekuwa nikifanya kusaidia mayouth na mambo za waste, so wakaweza kunipatia award inaitwa Scroll of Honor, UN Habitat Scroll of Honor, na ilikuwa ni award kubwa sana juu Africa ilikuwa ni mimi nimeshinda, Kenya ilikuwa ni mimi, na nilikuwa nashindana na wasee wa bigi mamea, so ilinipea morale ya kuendelea kuokoa wasee mtaani. So hiyo award ilinibamba sana na ikanipea morale pia ya kuendelea na job ya kusaidia wasee.
Wow, hiyo ni fiti sana. Alafu tu unajua umepiga raundi, umebarikiwa kupiga raundi all over the world. Hii tu ni personal question. Ni nini maybe ushaenda ama ni country gani ushaenda uko na kitu yenye ilifanya hadi ikakufungua akili tu ile uko na wish maybe kitu kai tunge do huku mtaani kwetu?
Nimetembea, nimeenda Europe, nimeenda yani country mob more than 10, na nikienda yenyewe nimekuwaga nikiona kuna difference kubwa sana ki infrastructure, pia kivile wasee huko wanaishi, na wish country yangu ingefika hapo. So kuna country nishaenda, ile country nishaenda nikaona like at least wasee wanaishi poa ni country kama Russia, Norway, na Norway ni wasee wapoa sana, wamekuwa by the way wakitu support na stories hizo pia za handwashing. So hizo ni country naweza penda pia kuona country yangu imefika hapo.
Wazi jo, kuna any other shughuli maybe unadhani unaweza wase wanafaa wajue unaendeleza ama soon to come?
So far like naweza sema kuna tutakuwa na kuna award tulishinda ya climate change, Na tulikuwa tulichora mural ya kuhusu vile si tunataka climate yetu ikue, na tumekuwa tulifanya pamoja na wale young mothers, sio timu ya ball, so tukaweza kuwin award. So very soon tunataka pia tu celebrate, tuoneshe wasee pia hata sisi huku Africa climate change inatu affect. Na currently pia tuko na hizo project za hand washing station zinaendelea kwa mashule na tunawapatia sabuni, masks. So tunaendelea tu tukiangalia vile watoto wetu watakuwa safe na there's more to come.
So wewe kama leader hapa mtaani, ni nini maybe ya muhimu sana yenye umelearn along this journey?
Ile kitu nimelearn ni ati wasee wanafaa kuwa patient na umoja ni nguvu. Like ukiwa peke yako hauwezi fanya anything, but ukishikana na mabese zako, mwanze kuongelelea vitu poa poa, at least mtaadvisiana poa na mtaweza ku groom yani pamoja vizuri. Na like si lazima mtu akuwe mgondi ama ukuwe nani, unaweza kuwa tu kaka, unaweza kuwa kaka, unaweza jaribu kusaidia wasee, unaweza come up na ideas zina work zenye zina at least zinapea hata wasee hope. So kitu nimelearn sana ni kuwa na hope na kuweza ku make sure like unaweka pia jaja mbele.
Muhimu sana jo, unaweka jaja mbele. Jina hapa ni Charles Limi, imekuwa Sheng Talk jo, tuko mtaa ingine ya mabazu. Kwa hivyo kama uko wasa hapo na unajua bazu pia unaweza mnominate hapo, na pia tutakutembelea usio. Hii ni Sheng Talk kama kawa. Kang kang.
Wazi wazito ndio tunakafunga hasa pa. Shukran sana maguest wetu for coming through.
Of course na shukran kwako the viewer for always making the time.
Aha, jina imekuwa ni James Gichuru hapa.
Na jina hapa ni Charles Lim kwa show ingine moto kama kawa.
Tupatane next time ya Sheng Talk kama kawa.